Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Jenista Mhagama amefanya ziara katika miradi ya kimkakati mkoani Morogoro, ukiwemo mradi wa machinjio ya kisasa ya Nguru Hills Ranch Limited na shamba la miwa na kiwanda cha sukari Mbigiri. Mradi wa Nguru Hills Ranch Limited ulioko wilaya Mvomero, ambao mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSF umewekeza kiasi cha dola milioni 3.9, unatarajiwa kuanza kazi mwezi wa 10 mwaka huu kwa kuanza na uchinjaji wa ng'ombe 100 kwa siku, mbuzi na kondoo 2000 kwa siku pia. Akizungumza baada ya kupata maelezo ya kitaalamu, Mheshimiwa Mhagama alisema machinjio hayo pamoja na faida zake lukuki yatakuwa suluhisho kwa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani humo.
Naamini kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya utalinda huu mradi, utashirikiana na waheshimiwa madiwani waone hili ni jambo lao, kwa sababu wakati mwingine kwenye maeneo mengine miradi kama hii badala ya kuchochea maendeleo inaanzisha migogoro ambayo haina sababu. Lakini ni fursa yenu pia kuzungumza na wafugaji, kuwaeleza fursa ambayo imejitokeza na namna gani ambavyo wanaweza kutumia fursa hii vizuri.
Wilaya yetu imezungukwa na wafugaji pamoja na wakulima. Sasa wafugaji wetu hawa walikuwa wanafuga, lakini je, wanapeleka wapi mifugo yao? Sasa wameshapata sehemu ambao watapata ajira, kwa sababu baada ya kuwa wameshafanya mifugo yao ile, wataileta hapa, watauza, watapata fedha zao na wataweza kujikimu kimaisha. Lakini vile vile vijana wetu na wananchi wa Mvomero pia watapata nafasi ya kupata ajira katika hichi kiwanda.
Awali mkurugenzi mkuu wa PSSF CPA Hosea Kashimba alisema ngozi za wanyama watakaochinjwa mahala hapo zitakuwa ni malighafi kwa kiwanda cha viatu cha Kilimanjaro International Leather Industry kinachomilikiwa kwa ubia baina ya mfuko huo na jeshi la magereza hapa nchini.
Lakini pia wananchi wa maeneo ya jirani hapa tutafungua dirisha na kuonyesha utaratibu wa namna ambavyo wataweza kufikisha ng'ombe hapa na kununuliwa kwa bei ambayo itakuwa competitive kwenye soko. Tunaona machinjio sehemu zingine wanakwama kwa sababu ya kutoa bei ndogo ambayo haihamasishi wafugaji kuleta ng'ombe, lakini hili pia limeangaliwa hapa kwetu.
Katika hatua nyingine, waziri huyo wa nchi ofisi ya waziri mkuu alitembelea shamba la miwa la kiwanda cha sukari Mbigiri wilayani Kilosa kuangalia maendeleo yake, ambapo kiwanda hicho kinatarajiwa kuzalisha tani 50,000 za sukari kwa mwaka kitakapoanza uzalishaji wake Mei mwakani. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo, Morogoro.